Juzi walikuwa wanatembeza propaganda huku kwote kusema ya kwamba oh, Jubilee ndio wezi wa mashamba, oh, Jubilee ndio hawezi kutekeleza mambo ya mashamba, oh, land question, mtupigie kura nyinyi watu wa pwani, mtupigie kura, tutasuluhisha mambo ya maskwota. Mkawapigia kura, mumeona yale walifanya kule Lamu na hapa Tana River. Title deed haikupatiwa squatter. Title deed inapatiwa mtu ambaye anaishi Mombasa, bwenyenye, mtu wa kutafuta pesa, eka 10,000, eka 20,000, eka 30,000. Mwananchi squatter amebaki akiwa squatter. Mnataka tutembee barabara hiyo tena? Tuko pamoja? Mimi nataka niwahakikishie, sisi tumeamua swala la ardhi lazima tuitafutie jawabu, isitumike tena kama chombo cha kisiasa. Na hawa viongozi wote waketi chini. Sisi tuko na nafasi ya kutosha mpaka tuelewe haki ya kila mwananchi, haki ya kila jamii imelindwa. Tutawapatia hati miliki, tuhakikishe ya kwamba wale wakora wote ambao wako na mashamba hapa, sijui maekari 10, 10,000, 20,000, elfu ngapi, hizo tutaondoa, tuhakikishe ya kwamba mwananchi wa hapa amepata haki yake. That we will do. Unajua walikuwa wanafikiri ni mchezo. Sasa ati wanataka kupeleka mambo ya mashamba referendum. Sasa mimi nauliza wewe, wewe umeenda kuiba shamba ya mwananchi. Sisi tumekupata umeiba shamba ya mwananchi, unasema ati tupeleke referendum. Atupeleke referendum, wewe rudisha shamba ya mwananchi, hakuna referendum. Wewe rudisha shamba ya mwananchi, tupatie mwananchi mwenyewe. Kwa sababu wanataka kukoroga hapa ati ile mambo walifanya ipotee. Sijui kama tunaelewana.